Karibu tena bwana. Hatimaye Zari ameamua kumchukua baba yake mzazi kumtoa kijijini huko Uganda alipokuwa akiishi na hatimaye kuweza kumleta South kuishi naye pamoja, baada tu ya kuweza kutrendi kwa hii video Zari kuweza kuonyesha mashabiki kwamba hatimaye kwa sasa anaishi na baba yake huyo mzazi Mzee Hassani, ambaye aliweza kuonekana akiwa hapo nyumbani kwa Zari the Boss Lady huko South, na aliweza kuonekana wakiwa pamoja hapo sebreni. Zari aliweza kumuonyesha kwa mara ya kwanza kabisa baba yake mzazi huyo Mzee Hassani ambaye alikuwa akiishi huko vijijini Uganda, na hatimaye kuweza kumtoa huko vijijini na kumleta nyumbani kwake South kwa ajili ya kuweza kuishi pamoja, kwa sababu huyo mzee umri wake umeenda sana, hivyo anahitaji uangalizi mkubwa wa watoto wake. Hivyo Zari ameamua kuweza kumchukua yeye kama yeye, kwa sababu yeye kipato chake kinaruhusu, hivyo ya kuweza kuipokea sikukuu ya Idi.
Sasa anaishi naye huko Sauzi na tayari wameanza maandalizi makubwa.
Na Zari ameweza kumnunulia baba yake huyo nguo za Idi kwa ajili ya kuweza kuswali kwa pamoja huko South, na hatimaye Tiffah pamoja na Nilani kuweza kukutana na babu yao huyo baba yake na Zari. Na ikumbuke kwamba mama yake na Zari alishatangulia mbele ya haki, mama yake na Zari alishafariki muda sana, hivyo Zari amebaki na mzazi mmoja ambaye ni huyu baba yake anayefahamika kwa jina la Mzee Hassani, ambaye kwa sasa yuko hapo kwa Zari the Boss Lady hapo South nyumbani kwa mtoto wake kwa ajili ya kuweza kuwa katika uangalizi mkubwa. Umri wake umeenda mno, na Zari ameweza kumtoa huko vijijini Uganda na kumleta hapo nyumbani kwake. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Zari ameweza kumleta baba yake South kwa ajili ya kuweza kuwa naye karibu kwa hichi kipindi ambacho mzee wake umri umeenda, na hatimaye umeweza kuonekana katika hii video akiwa pamoja na kuweza kujiandaa kwa maandalizi makubwa ya kuweza kuipokea sikukuu ya Idi huko nyumbani kwa Zari South Africa. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.